Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania atoa wito kwa waumini kumjengea Mungu nyumba bora za ibada. Zaidi ya wanavyuo 400 wahudhuria mkutano wa TUCASA mkoani Mbeya. Katika habari za kimataifa, mamia ya vijana ya wakumbuka waliosahaulika siku ya vijana ulimwenguni. Na katika habari za muziki na maburudisho, wito watolewa kwa vijana kutoa muda wao kuifanya kazi ya Mungu. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Maki wa Malekana amewatia moyo washiriki wa kanisa la Mwenge kwa kazi kubwa ya ujenzi wa kanisa. Akizungumza katika ibada ya Sabato kanisani hapo, amewasihi viongozi wa kanisa kuwa kama Caleb na Joshua katika kusimamia kazi ya Mungu. Fred Kirugina ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nikasema ngoja niende nikaungane na wanamwenge kumtukuza Mungu wa mbinguni na kuwatia moyo nguvu wanamwenge kwa kazi hii kubwa walio nayo. Kazi hii ni kubwa, lakini itaisha kwa utukufu wa Mungu wetu. Itaisha kwa utukufu wa Mungu wetu. Itamalizika. Kwa nimekuja na nimefurahi kuwa naye. Naomba wazee wote mje hapa niwaombee. Ninatiwa moyo kuona vijana hao na wazee wao wakiwa wamekaa hapa. Niwashukuru sana kwa kusimamia mradi huu ambao umeleta heshima kwa jina la Mungu wetu. Na ninawaambia kwa neno la Bwana, ninyi ni Daudi wa sasa. Ninyi ni Daudi na Goliati ataanguka. Siku moja mtaita dunia nzima kuja kwenye mradi huu, kuja kufungua na kuweka wakfu. Msisikie chochote, msikate tamaa kwa lolote. Songeni mbele. Goliati ataanguka kwa jina la Bwana. Katikati ya washiriki hapa kuna wale wanaompenda Mungu sana, na kila walicho nacho watasema tutamaliza kwa ajili ya mradi huu. Na nimevutiwa, kanisa hili lina vijana wengi. Wazee na waona wako hapa wachache tu, ni vijana tu. Ndio maana nimechukua muda kidogo, maana huwa ni somo zima, lakini kidogo kuwaambia ili waje walibariki kanisa wakawekeze. Na waambieni hivyo vijana, uchumi unaenda na wengine, nasema kwa kunong'ona, wengine wasio wa Adventista wanaenda enda kila mahali. Kutana vijana wa Kilutheri, vijana wa Kiislamu, vijana wanaenda, vijana wa Sabato wanaimba tu nyimbo kanisani na wana mazoezi wiki nzima. Hatuwezi kunyamaza tukiwa na kanisa la namna hii. Lazima tuwaambie waende. Wanakuja kuimba, wanaenda kwenye uchumi. Wanaenda kuimba, wanakuja kwenye uchumi. Amen. Ninawabariki vijana, Mungu awabariki. Mungu awafanikishe. Nendeni na mkifanikiwa msimwache Mungu, njoni mjenge ufalme wa Mungu na kuiondolea kanisa aibu. Mungu awabariki. Asanteni sana. Asanteni sana.
Akiwa kanisani hapo, Mchungaji Malekana alitembelea jengo la kanisa linaloendelea kujengwa kwa sadaka na michango mbalimbali ya washiriki hao na kuwatia moyo viongozi ili kukamilisha kazi hiyo itakayompa Mungu utukufu.
Lakini jana anatuambia atapita hospitali yetu. Akasema basi Sio
Mtoe ambacho kipo moyoni.
nashangaa
Ili kitu mnaanza kufanya, jina letu lenu litawekwa
lakini asubuhi napigiwa simu, pasta, kumbe Mungu alikuwa amepanga nifikie kwa.
rekodi na Mungu. Tunafanya kazi. Miguu yetu imesimama hapa.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amesimama Mungu pamoja nasi.
Kwa hiyo tumebarikiwa na tunamshukuru Mungu, tuna tangazo
Mradi huu utakamilika. Amen. Msisikie kelele yoyote.
wale wanaoendelea kutoa neno limeisha, kama tangazo kwako mshiriki anafanya program, basi uweze, lakini tumekabidhi ibada, tunaenda kwa habari ya Bwana wale tano
Maana kelele ni nyingi. Na wakati mwingine kelele zile hazitoi chochote. Ni kuzuia tu turudi huko tuliko toka, turudi Misri. Sisi tunataka kuondoka Misri ya hali duni, ya aibu, kwenda nchi ya ahadi ya mafanikio.
sasa. Wale kwaya
Jangwani kuna jua kali, jivumilieni.
wanaopanga
Kuna baridi kali usiku, vumilieni. Kuna nyoka na nge, vumilieni.
Bwana awabariki.
Mutakapoifikisha Israeli ng'ambo, utukufu ni kwa Mungu wetu. Muwe kama Joshua na Kalebu mwana wa Nuni walioleta habari njema ya kwamba huko tumeona wana wa Anaki, sawa kabisa, lakini hao ni chakula chetu.
Amen.
Mimi nasema hili jengo likiisha, utukufu wa Mungu utakuwa mkubwa mno hapa Dar es Salaam.
Na
Na watu watawaheshimu Waadventista. Waadventista tumedharauliwa mno. Kama nilikuwa na wakwaza, lakini ni kweli tumedharauliwa. Na niwaombe mtumie utukufu, mtumie mivuto yenu kujenga ufalme.
Asante sana Fredi Kirugina kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutazame habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mkutano wa kiroho na uamsho wa TUCASA awamu ya 8 umefanyika mkoani Mbeya wilayani Rungwe, ukihudhuriwa na zaidi ya wanatukasa 400 kutoka maeneo yote ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tunaungana na Bernard Chikowola kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara ya vijana Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Zombe amesema mikutano hiyo imelenga kuwajengea vijana uwezo wa kuwa watumishi bora.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha tena mwaka huu wa 2022 kuwa na mikutano ya summit katika wilaya hii ya Rungwe, katika mji huu wa Tukuyu na katika chuo hiki cha Mpuguso. Hii ni summit ya 8 ukihesabu katika hii miaka mitano tangu tulipoanza mwaka 2015. Hii ni summit ya 8. Na tunaposema summit maana yake ni nini? Summit ni mikutano ya kiroho, ni mikutano ya uamsho, ni mikutano ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kuwaleta vijana karibu na Mungu. Inaitwa mikutano ya summit. Ni kama vile tungesema mikutano ya makambi kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mahali ambapo wanakutana wiki nzima, wanatiwa moyo katika mambo ya kiroho, wanafundishwa mambo mapya, wanauliza maswali na yako mambo mengi ambayo huwa yanalenga maisha yao. Kwa hiyo na sisi tukisema summit ni kwamba ni mikutano ambayo huwa inalenga sana sana mahitaji ya maisha ya vijana wanaoishi katika mazingira ya vyuo. Kwa hiyo tuna focus kwenye mazingira ya vyuo na mara nyingi hata yale tunayoongea pamoja nao huwa ni yale ambayo wao wenyewe wanakuwa wamekaa kwenye vikao, wamejadiliana, wanaona kwamba ni mahitaji yao. Kwa hiyo wanatupatia mahitaji yao wanayohitaji Kuyaguse kwenye mikutano yao. Natoa wito kwa washiriki wa kanisa, tunaposikia kuna mikutano ya summit na vijana wanatangaza kuwa support vijana. Kwa mikutano yetu hii wanao sponsor mikutano hii ni vijana wenyewe. Hakuna fungu maalum katika kanisa au katika conference au katika union ambalo linaandaliwa kwa ajili ya kuwasupport vijana. Ni vijana wenyewe wanajinyima, wanajibana. Wakati mwingine wanakuja makanisani kuomba makanisa tuwasapoti waende, kwa sababu ni kwa manufaa ya hawa vijana. Na hawa vijana ni watoto wetu, ni vijana wetu, ni dada zetu, ni kaka zetu. Tuwasaidie kuwaunga mkono. Waende wapi kama sio kuja kwa sisi washiriki kwa support katika kwenda kwenye mikutano? Sasa mwisho wa siku mikutano hii inawasaidia sana katika maisha yao. Kwa hiyo natoa wito, tukiona vijana wanakuja katika makanisa wanatusihi tuwasaidie, hebu tuwasaidie waende kwenye mikutano yao. Lakini pia si kwa hilo tu, hata wakati mwingine kwa mali wanahitaji vyakula, wanahitaji mchele, wanahitaji unga, wanahitaji maharage, wanahitaji vitu vingi. Kwa hiyo wakati mwingine tunatoa support, tuwapatie vyakula vya kuwasaidia kujikimu pale ambapo wanakwenda kujifunza, ili wakitoka hapo wawe baraka kwa makanisa na wawe baraka kwa wenyewe.
Mkutano huo uliodumu kwa juma moja huko Mpuguso wilayani Rungwe ilijumuisha mafundisho ya mada mbalimbali ambazo zililenga kuwapa vijana hao mwongozo katika maisha ya Ukristo. Na hapa tunao baadhi ya wakufunzi katika mkutano huo wanaeleza zaidi.
Heshimuni mambo matakatifu. Ndoa ni takatifu. Aliyewaambia muingie kwenye ndoa kabla ya siku ni nani? Kuna watu hapa wanaenda pasa. Nataka nikwambie kuna watu wanaenda geto hapa. Geto. Na vikifika visivyokuwa na aibu vitoto hivi. Vitoto havina aibu hivi duniani na mbinguni. Havina aibu. Eti vinamuuliza kabinti akasiana. Kanasema utakunywa chai au kaoge kwanza? We mama, aliyekumilikisha mtoto wa kiume ni nani? Usiyekuwa na heshima wala adabu. Na unajua wasivyokuwa na akili, wakiamka asubuhi wasema tuombe. Hivi mmenielewa au mjanielewa nyie? Yaani visivyokuwa na aibu. Nani? Yosefu tuombe. Sasa Yosefu naye anasema tuombe. Sasa tuimbe kwanza. Wana practice familia kabla. Bwana asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipa, au vinaangaliana vinacheka, baraka na kuomba roho yako niongozwe na ukalemba sauti ya pili nayo geto. Hivi nyimbo hizo kweli geto? Jamani geto. Jamani geto. Nyimbo hizi geto. Munaishi maisha ya ndoa kabla ya wakati. Ndoa ni takatifu. Kwa nini Bwana asiondoe uso wako kwake akakutazama kwa kisogo? Kwa nini? Niambie kwa nini? Una sababu gani wewe za kuishi katika security ya Bwana? Kwa nini? Kwa nini?
Nimebarikiwa kuja kwenye mkutano kama nilivyoitwa wa TUCASA Union ya Kusini mwa Tanzania, mkutano mkuu wa mwaka 2022. Mkutano huu umekuwa na mwitiko wa ajabu sana, licha ya kwamba walitarajia washiriki au wanachama wa TUCASA kuwa wengi zaidi ya 400, lakini 400 waliohudhuria imekuwa ni mwitiko wenye kutia nguvu sana. Wito wangu wa pekee kwa wengine ambao inawezekana ama walishindwa kuhudhuria au walikuwa na vizuizi ambavyo viliwafanya wakafikiri sio muhimu sana, wajue ya kwamba huu ndio mkutano unaowafunda vijana walio katika elimu ya juu wanaohitaji kuishi maisha ya uadilifu, na hivyo ni mkutano wenye thamani sana kwao. Ni mkutano umebariki sana katika nyanja mbalimbali za kiroho. Pia za kijamii katika mahusiano na masuala mengine yanayohusiana namna ya kuwafikia wengine katika namna ya kuwafikishia imani.
Nimekuwa mwezeshaji katika somo la lifestyle ambayo ni Adventist Lifestyle. Somo hili limekuwa likigusa mioyo ya watu na kuwaelekeza kile ambacho wanapaswa kufanya katika ulimwengu huu kama Waadventista Sabato, namna ya kuishi, namna ya kutenda, namna ya mijumuisho yote ya Mwadventista Msabato. Na tumejifunza mambo mengi sana ambayo kwa kweli yamekuwa na tija na amewapatia vijana mwelekeo sahihi. Niwatolee wito wale ambao hawakufika katika mikutano hii. La kwanza, mikutano hii ni sahihi na ni mikutano mizuri sana kwa ajili ya vijana walioko machuoni. Tafadhali usikose tena na jitahidi sana kuweka fedha zako kidogo kidogo, saa itakapofika unaweza ukafanikiwa kufika katika mikutano hii.
Kwa nyakati tofauti, wanatukasa wameeleza yale wanayoondoka nayo katika mkutano huo.
Nimekuja kiukweli, summit ni nzuri sana na nimeenjoy, tumejifunza mambo mengi. Mmoja ambao tumejifunza katika summit hii ni lifestyle ya Mwadventista Msabato. Tunashukuru sana maana walezi wetu na mapasta wametukumbusha ni namna gani tutakuwa tuishi ili tuweze kuenenda na mienendo ya Kiadventista wa Sabato.
Mkutano huu wa mwaka 22, tunamshukuru Mungu maana nimejifunza vitu vingi sana. Katika habari ya mziki ama falsafa ya mziki wa Kiadventista, tumejifunza ya kwamba mziki kama mziki ni ibada, na kwamba hakuna haja ya kuona mziki kama maburudisho. Hapana, muziki ni ibada. Hivyo basi katika utunzi wa nyimbo zetu na pia hata namna ya uimbaji wetu inapaswa uwe sawa na vile Mungu anavyohitaji. Pia katika swala zima la uongozi nimejifunza ni kwa namna gani kama kiongozi unabidi uwe. Unatakiwa uwe mtu wa mipango, unatakiwa uwe mtu wa maono, mwenye uwezo wa kuwafikisha watu wako katika hitimisho lile ambalo wanalihitaji, waweze kufikia malengo yao wanayoyahitaji kama wanachama ama kama raia, wewe ukiwa kama kiongozi. Na pia katika swala zima la afya tumejifunza ni kwa namna gani afya zetu tunaweza tukaziweka vizuri katika kipindi hiki cha mwisho, katika ulimwengu huu uliochoka, ulimwengu wenye magonjwa ya kila namna ambayo mengi yanasababishwa na muundo wetu wa ulaji na unywaji. Inatupasa tuweze kuwa waangalifu na siku hizi ni za mwisho.
Nikiripoti Mbiu ya Kusini, mimi ni Bernard Chikowola.
Naam, asante sana Bernard Chikoola kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimboni humo, Mchungaji Yared Nkoswe, amezindua kitabu cha utume cha mwaka kiitwacho Tumaini la Wakati wa Mwisho. Tunaungana na Balozi Hamisi aliyetutumia taarifa ifuatayo.
Akizindua kitabu hicho, mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Yared Maendeleo Nkoswe, amesema kitabu hicho kitasaidia kazi ya Injili isonge mbele na kuwataka washiriki ndani ya jimbo hilo kutenga bajeti ya kukisambaza kitabu hicho.
Leo tumekuwa na uzinduzi wa kitabu cha utume katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini la Kanisa la Waadventista wa Sabato, ambao katika jimbo zima umefanyikia Mbeya Kati. Mkutano huu ulikuwa na watu wengi sana waliohudhuria, na kwa sababu hiyo basi kitabu hiki kimependekezwa kiwe kitabu cha utume kwa mwaka mzima, kwa sababu kina majibu ya hoja nyingi ambazo watu wanazo. Kukata tamaa, watu wakiwa wamekata tamaa na ulimwengu unaoendelea na mambo yanayoendelea ulimwenguni, wanatamani wapate majibu sahihi ya hoja zao, maswali yao. Maswali hayo mengi yanajibiwa na kitabu hiki cha Tumaini la Mwisho. Ni wito wangu kwamba waumini wote wa kanisa kuanzia sasa, baada ya kuzinduliwa, washiriki ipasavyo kukisambaza. Nakala hizi zitawanyike kama majani, Familia moja moja inaweza kuweka bajeti yake ya kusambaza kitabu hiki kwa mwezi na kwa mwaka pia. Mtu mmoja mmoja, kanisa mahalia liweke bajeti ambayo italiwezesha kusambaza kitabu hiki. Wageni wanaokuja kwenye makanisa, wanaotutembelea, wanapoondoka basi wapewe zawadi ya kitabu hiki. Ninaamini kwa njia ya maombi mengi kitabu hiki kitasambaa na kitaenda kujibu hoja za watu wengi walizonazo. Wengine tutawaona mbinguni kwa sababu ya sadaka tuliyoitoa ya vitabu hivi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji ndani ya jimbo hilo Mchungaji Joshua Mdeka amesema wanatarajia kusambaza nakala zipatazo 20,000 za kitabu hicho.
Kitabu hiki kimepokelewa vizuri sana na tunataraji katika jimbo letu kugawa nakala zisizopungua 20,000. Kama mambo yatakwenda vizuri, huenda tukazidi hapo. Kwa kadiri mitambo yetu itakavyochapa ndivyo tutakavyotawanya. Tafadhali usikose nakala yako, utaacha kabisa kukata tamaa, maana kukata tamaa ni mwanzo wa magonjwa ya kisukari, presha na mengineyo, lakini pia kuhofia vita na mambo mengine ya kutisha, magonjwa kama vile COVID. Kitabu hiki kimeenda kutoa ufumbuzi. Sayansi ikiwa na hofu kuhusu dunia, kitabu hiki kina matumaini kuhusu dunia na mwisho wake.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki uzinduzi wa kitabu cha Tumaini la Mwisho ndani ya jimbo hilo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Ni mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, na siku hii ya leo tulikuwa na siku nzuri kabisa ya uzinduzi wa kitabu cha utume na kitabu ambacho kinaitwa Tumaini la Mwisho. Kitabu hiki kama mshiriki wa kanisa hili nimekipokea vizuri kwa sababu kina ujumbe ambao utanisaidia hasa katika wakati ambao tunaishi kwao kwa sasa. Kwa hiyo baada ya kupitia pitia baadhi ya mada pale, kuna saa ya hukumu, kuna mada mbalimbali nyingi ambazo zitanisaidia kama mshiriki kujua sasa nimetoka wapi, nipo wapi na ninaelekea wapi.
Mimi naitwa Suzana, mshiriki wa kanisa la Safina. Nimepokea ujumbe huu mzuri wa kitabu chetu. Tutafanyia kazi na haya tuliyoyapokea nayo tutayafanyia kazi na tutawaelimisha na wengine kutokana na hiki kitabu tulichokipokea siku ya leo.
Nikiripoti Mbiu ya Kusini kutokea hapa mkoani Mbeya, mimi ni Hamis Mohamedi.
Naam, asante sana Balozi Hamisi kwa taarifa hiyo, na hivi sasa mtazamaji, tunaelekea kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunaye Mchungaji Harun Kikiwa, na hebu tujiunge naye kufahamu ni nini ametuandalia.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kivulini, nikualike tena katika kipindi chako ukipendacho. Na siku ya leo Kivulini inatokea katika chuo cha Mpuguso kilichoko katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Uko nami mtangazaji wako mchungaji Haruni Mia Kikiwa, pamoja nami niko na mwanafunzi kutoka chuo cha SUA kwa jina anaitwa.
Naitwa Joseph Patroba, nasomea mambo ya wanyamapori na uhifadhi.
Leo tunakwenda kuangalia nguvu ya chama cha TUCASA katika kumleta mtu karibu na msalaba wa Yesu. Rafiki, tuambie historia yako fupi. Kabla hujawa mwana TUCASA, wewe ulikuwa ni mtu wa imani gani?
Kwa kifupi naweza nikasema mimi ni Mwadventista Msabato tangu nikiwa mdogo, maana nimekuwa kwenye familia na kwa malezi ya Kiadventista kwa sababu mama yangu mzazi ni Mwadventista. Kwa hiyo nimekuwa Mwadventista na hata katika vyama vya kanisa nimepitia Adventurer, nimepitia PFC na kabla sijawa sasa hivi ni mwanachuo, kwa hiyo ni mwanatukasa.
Umesema mama yako alikuwa Mwadventista na ni Mwadventista mpaka sasa.
Sasa ni Mwadventista.
Baba yako je?
Baba yangu sio Mwadventista.
Kwa hiyo mama alikuwa anakuchukua anaenda na wewe kanisani.
Naweza nikasema labda kuna nguvu pia pale kwa upande wa anaruhusu hadi leo anaruhusu, na pia tunazidi kumwombea kwa sababu naweza nikasema kwa familia yetu nzima watoto tu Waadventista, lakini baba tu ndo sio Mwadventista, na naamini Bwana atambadilisha pia.
Baba alikuwa anaruhusu tu. Hiki chama cha TUCASA, kwa sababu umepitia Adventurer, umepitia PF, umepitia mabalozi, maeneo yote hayo hukuwahi kubatizwa.
Ndio. Ndio.
Chama cha TUCASA kimefanya jambo gani kubwa na la ajabu mpaka sasa Umebatizwa.
Naweza sema sababu kubwa ya kutokubatizwa sio kwamba labda nilikuwa nakatazwa, lakini sababu kubwa ni kwamba nilikuwa naogopa. Nilikuwa na woga fulani ya kwamba je, nikifanya hivi nikibatizwa nikatenda dhambi. Kwa sababu kubwa ya kutokubatizwa kwa muda huo mrefu ilikuwa tu uoga wa kwamba nisije nikamkosea Mungu. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa.
Ulifikiri ni kwa nini ukibatizwa unaweza ukamkosea Mungu?
Sababu kubwa ni kwamba nimekuwa nikiona baadhi ya rafiki ndugu zangu ambao walikuwa wakibatizwa au marafiki zangu ambao baada ya kubatizwa kuwa wanaanguka. Kwa hiyo ile jambo lilikuwa linaniumiza sana. Na nikijaribu kufikiria nilikuwa bado ni kijana na ninaona je, na mimi nikibatizwa nikaanguka. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Lakini namshukuru Mungu kupitia TUCASA, kupitia mahubiri ambayo yamefanyika chini ya TUCASA ambayo yalikuwa na jina kubwa inaitwa Campus Hope, yaliyofanyika kule Magomeni jijini Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa kwanza. Nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walibatizwa. Kwa hiyo namshukuru sana Bwana. Ninaona kazi ya TUCASA kwa kunifanya kuwa sasa hivi mshiriki na Mwadventista ambaye tayari nimebatizwa.
Kwa mikutano ya Campus Hope ilileta tumaini katika maisha yako.
Ndio. Ileta tumaini katika maisha yangu.
Ni nini kilikuwa kipya katika masomo yale? Kwa sababu umekuwa mwanatukasa. Kwanza labda ungetueleza kwa muda gani umekuwa mwanatukasa?
Kwa kweli tangu nijiunge mwaka wa kwanza nimekuwa mwanatukasa, na
Huenda mtazamaji angependa kuelewa mwaka wako wa kwanza ulikuwa lini?
mwaka wangu wa kwanza ilikuwa ni mwaka 2019. Kwa hiyo sasa hivi niko mwaka wa tatu. Na nilibahatika pia kwa mwaka jana kuhudhuria mikutano hii ya summit pale Mse jijini, pale Mse mkoani Iringa, ambapo nilibahatika pia kuwa mojawapo ya watu ambao baada ya wito kutolewa, kwa kweli siku hiyo nilijitoa. Ingawa nilikuwa bado naoga, lakini siku hiyo nilijitoa. Sema baada ya hapo ubatizo wa kufanyika. Kwa hiyo tangu hapo nimekuwa nikiomba sana Bwana. Kwa hiyo ni short mimi ni mwana TUCASA ingawa nilikuwa bado sijabatizwa.
Kwa 2019 uliingia TUCASA, 2020 huko TUCASA, 2021 katika mikutano ya summit kama hizi ambazo zinaendelea hapa katika chuo cha Mpuguso ulifanya maamuzi, ila ubatizo haukuwepo.
Ndio. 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 Yeah.
Na 2022 ndipo mguso wa pekee ukaja kipindi cha mikutano ya Campus Hope.
Ndio. Exactly.
Aha.
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini vijana wengi wanachelewa kubatizwa wana vyuo?
Sababu zipo nyingi, na huenda sababu yangu pia ya hofu inaweza ikawa miongoni mwao, lakini pia kuna sababu nyingine ambazo labda mtu anafikiria akibatizwa bado ni kijana, bado kunayo kazi huko duniani labda anawaza anakuwa anaifanya. Kwa hiyo sababu siwezi kujua moja kwa moja kwamba kila mtu ukuta na sababu zake, lakini pia kumekuwa na hii ya kwamba mtu anakuwa na malengo kwamba mimi nataka nibatizwe labda baada ya mwaka fulani au nikishamaliza masomo. Hizo pia imekuwa ni mojawapo ya sababu, ingawa tunafanya hivi hatujui mwisho wetu nini, ila tumekuwa tukijaribu kupanga hivyo kwa kuona ya kwamba huenda kutakuwa na mzigo fulani nimeupunguza au kuna kitu fulani tayari nishakifanya.
Wewe ulikuwa unaogopa kwamba nikibatizwa naweza nikaanguka. Nimeona marafiki wengi wakibatizwa na hatimaye wanarudi nini nyuma.
Anarudi nyuma.
Hii ukiangalia katikati ya wanatukasa haiwezi kuwa pia ni sababu kwamba angalau nimalize changamoto za chuo kwanza. Hujaona kama inaweza kawa
Hii nayo inaweza ikawapo, maana nimesema ya kwamba siwezi jua moja kwa moja, maana kila mtu utakuta ana sababu yake, lakini hii pia nahisi inaweza ikawa miongoni mwa kama ilivyokuwa kwangu mimi.
ulikuwa na hofu, na huenda kuna mtazamaji mwanatukasa kijana mwenzako ana hofu.
Ndio.
Una wito gani wa kumwambia ili kumuondoa hofu afanye maamuzi, kwa sababu maisha yetu ni mafupi na hatufahamu ni lini umauti utatukuta au ni lini Yesu atakuja?
Ushauri wangu kwao ni kwamba kuna wakati na kuna kila jambo na wakati wake hapo ulimwenguni. Tumeumbwa hapo katika ulimwengu, tunaishi lakini hatujui mwisho wetu ni lini. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kufanya ni kwamba ikiwa utasikia sauti ya Yesu ikikuita, jitoe. Jitoe kwa sababu ni Yesu anayekuita. Naweza nikashuhudia kwamba baada ya kubatizwa nimeona kabisa maisha yangu yakibadilika. Muda fulani nilikuwa nina hofu kwa sababu kiwaza ya kwamba maisha haya yatapita, je, nikifa bila tumaini itakuwaje? Kwa hiyo kwa kufanya vile, kutokana au baada ya kubatizwa nimehisi nikiwa mpya. Nimejihisi ya kwamba ho, haleluya, kwa sababu maisha yangu sasa hivi yanabadilika. Hata muda fulani naweza nikasema baada ya kubatizwa kwa kweli nayo tumaini hata Yesu akija, kwa sababu ametuambia kwamba tubuni mkabatizwe, na asiyebatizwa hata upata wokovu. Kwa hiyo inanipatia tena nguvu ya kwamba kupitia maamuzi haya niliyofanya nitapata tena nguvu, na hivyo ni mojawapo ya kigezo cha kwenda mbinguni. Kwa hiyo nafurahi sana. Na jambo ambalo natamani niongezee, kwa sababu hii mikutano inafanyika na vijana, vijana tunafanya kazi hii ya TUCASA.
Kuna jambo najifunza ya kwamba kama Bwana alivyosema katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza 2:13 ya kwamba nawaagiza ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Ni kweli nimeona nguvu ya vijana. Kwa hiyo ninafurahi ninavyoona kwamba vijana wenzangu wanafanya kazi na kazi kubwa ya kuleta wokovu kwa wengine pia. Kwa hiyo ninafurahi sana. Lakini pia kama Bwana pia alivyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 pia ajabu kuonyesha ya kwamba vijana watakuwa na njozi au vijana na binti watatabiri. Kwa hiyo nimeona kweli zipo njozi, yapo maono ambayo vijana wanayatenda. Kwa hiyo nafurahi sana.
Barikiwa sana mtazamaji, utagundua kwamba mara baada ya kubatizwa hofu iliondoka, na sasa umeona mpaka anatamani kuhubiri.
Ndio.
Nimeona mafungu yanatiririka. Kama ulikuwa na hofu, ninakupendekezea tambua ya kwamba unapoamua kumpokea Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, hofu inaondoka na anakugeuza kuwa mwanafunzi wake na anakugeuza kuwa mtumishi wake kama ambavyo umeshuhudia hapa.
Amen.
Ulikuwa nami katika kipindi cha Kivulini, Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa. Pamoja nami nilikuwa na mwanafunzi kutoka chuo cha SUA kule Morogoro, kwa majina anaitwa
Naitwa Joseph Patroba.
Barikiwa sana.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa habari hizo za Kivulini. Na hivi sasa mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutaisikia sauti ya mchungaji na tutakuwa naye Mchungaji Maki wa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Ninaitwa Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini. Nachukua fursa hii makini kabisa kuwakaribisheni sana sana kwa mikutano yetu ya Gain 2022. Mikutano yetu ya Gain itaanza tarehe 4 mpaka tarehe 9, mahali makini pa watu makini palipochaguliwa kwa ajili ya kujivunia na kuvuna utaratibu na utaalamu mpya. Tunaamini watu kutoka Dar es Salaam, watu kutoka mikoa ya Arusha, watu kutoka Mbeya, watu kutoka Iringa, watu kutoka maeneo yote ya Tanzania hii, tunawakaribisheni katika jiji la miamba hapa Mwanza. Matayarisho yote yamekwisha kutayarishwa vema, malazi yako vizuri, vyakula mahali pazuri pameandaliwa, mahali mtakapopata vyakula vyenu kwa uzuri kabisa. Na kama ilivyo kawaida yetu, sisi tunawakaribisheni sana na tutahakikisha kwamba ziwa linasogea karibu na ukumbi wetu wa mkutano, ili ujipatie samaki makini sato kwa ajili ya kujipatia katika mlo wako wa mchana na jioni. Bila shaka hutakosa kupanga kuwepo katika Gain 2022 katika jiji la miamba hapa hapa Mwanza. Karibuni, karibuni sana.
Matofaa ya dhahabu na Pasta Tofa.
Mchungaji alikuwa anahubiri na amehubiri, hubiri siku ilikuwa refu na akapitiliza ule muda wa kawaida ambao waumini walizoea kukaa kanisani. Na baadaye akaona mtu mmoja anatoka, mchungaji akaendelea kwa sababu alikuwa amenuia kwamba lazima amalize hubiri lake. Watu wakaendelea kutoka mmoja baada ya mwingine, wakatoka na wengine wakatoka, lakini mchungaji alikuwa amedhamiria kwamba mpaka nimalize hubiri. Na kiukweli watu walikuwa wanapungua. Hiyo mchungaji haikumsumbua akili kwa sababu alikuwa amedhamiria ujumbe aliotumwa ni lazima uwe umetoka wote. Na akahubiri, watu wakapungua, wakabaki watano, akaendelea, wakabaki watatu, hakujali, mara wakabaki wawili, na mwishoni akabaki mtu mmoja. Mchungaji akahubiri, akahubiri, na mwishoni akamaliza hubiri lake. Alipotoka baada ya kufanya lile ombi la kufunga, akaenda kumpa mkono yule aliyekuwa amesimama, alikuwa amebaki, alikuwa ni mama. Akamwambia, mama, ubarikiwe sana, wewe ni mtu wa kiroho na umeweza kubaki hadi mwisho. Bila shaka ile hubiri limekubariki sana. Mama akamwambia mchungaji, samahani, mimi ndiye mwenye funguo wa kanisa, nilikuwa nasubiri kufunga kanisa.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote Kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Nani atatuondolea aibu hii? Ninarudia kusema Mwenge, washiriki wa Mwenge na ninyi wote mnaonisikiliza, washiriki wa Mwenge wametuondolea aibu hapa Dar es Salaam. Mungu amewatumia. Nashukuru mwitikio kule Morogoro, wanajenga kanisa, wameacha kale kazamani kalijengwa na wazungu na sadaka michango ya bibi maskini. Unajua mabibi kule nani Marekani walikuwa wanatoa wajane, vile bibibi vijane ndio vinatoa mchango vinaleta. Kako kamejengwa karefu hivi pale Morogoro mjini. Lakini Mzumbe nimefika, wanajenga kanisa zuri sana. Dodoma nimetoka juzi, tukaweka jiwe la msingi. Kule Iringa, kule Sumbawanga, kila mahali. Lakini ajenda, nani atuondolee aibu hii? Ninyi kweli wa Adventista wa Sabato munasikia fahari na sura hiyo. Tulipopata extravaganza hapa, tulipata ugeni wa kimataifa. Rais wa General Conference amekuja na wasaidizi wake. Mayunion yote ameleta viongozi kwenye division hii. Wakuu wa university hii wamekuja, hatuna gari hata moja. Ndipo hapo tuliazima. Wengine unaazima, unaambiwa ubaya hata sijui, kwa sababu kuna kamati inayoshughulikia hapo. Tuliazima. Siku ya mwisho tukaitwa na Rais Kikwete, akatuita Ikulu, maana ulifunguliwa na Bilali, Dr. Bilali, makamu wa rais. Kwa akatupa heshima Rais Kikwete, akawaita viongozi wetu wa General Conference na Division na maunion na wakuu wa college wote. Tulikaa naye pale Ikulu saa 1 jioni mpaka saa 5 usiku. Lakini magari, mimi sijasema, mmesema wenyewe, mimi sijasema. Wakati wenzetu Kenya wamekuja kwenye extravaganza na mabasi 100 makubwa ya kanisa, Mark Paul 100, kashule kadogo Mark Paul. Nini? Sisi kanisa lote hapa Dar es Salaam walio na gari ni Manzese, kwaya Manzese peke yake, nao wamechangiana mpaka wakatoa utumbo kukanunua. Na Waadventista anasema kanisa la Mungu aliye hai litamaliza injili. Injili inamalizwa kwa design hiyo. Tukasema lazima kuwe na mkakati. Haijalishi watu wengine wanaopinga kuondoa aibu wanasemaje, wazo la Mungu litashinda. Ajenda ya Mungu itashinda. Sasa nimeleta mianzo, preamble hizi kuwaletea hili somo la leo. Kweli wa Sabato, do you feel comfortable in such a situation? Sawa kabisa. Hata hili kanisa sasa tunang'ang'ana na hili. Lazima sofa zitakazowekwa mule, viti, wazee hawa wawe wanakaa comfortable. Wamepiga vita vya imani vizuri, lakini walipokalia hapo sasa wananiambia pasa, maliza. Huku nyuma ni moto, yani maliza. Na kama mnataka kudhibitisha, tuite wageni wasio wa kanisa hili, mtatoa hivi mkaanze vya kukodi. Nimejitolea kuondoa aibu. Nimejitolea kuondoa aibu. Na nitasema tunaondoa aibu. Mwenge mmefurahisha moyo wa Mungu, sio moyo wa mchungaji tu, moyo wa Mungu. Na nimekuja kuambia huu mradi ambao utaisha, utakapoisha sio kwa utukufu wa Mwenge, ni kwa utukufu wa jina la Mungu aliye hai.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania atoa wito kwa waumini kumjengea Mungu nyumba bora za ibada.
Zaidi ya wanavyuo 400 wahudhuria mkutano wa TUCASA mkoani Mbeya. Katika habari za kimataifa, mamia ya vijana yawakumbuka waliosahaulika siku ya vijana ulimwenguni. Na katika habari za muziki na maburudisho, wito watolewa kwa vijana kutoa muda wao kuifanya kazi ya Mungu. Tumerejea mtazamaji, na tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kwa zaidi ya miaka 9, siku ya vijana ulimwenguni imekuwa ikigusa maisha ya watu zaidi ya maelfu kwa namna tofauti tofauti na kuwaelekeza kwa Kristo. Na Machi 19, zaidi ya mataifa 180 yalishirikisha shughuli walizozifanya kwa jamii katika mitandao ya kijamii ambayo imefikiwa na zaidi ya watu milioni 30. Naitwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa ifuatayo.
On March 19th, youth in every conference, union, and division of the Adventist World Church chose to be the sermon. Young people from more than 180 countries actively shared their GYD activities through Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, and YouTube, using the hashtags GYD22, Be the Sermon, Loving the Forgotten, and others.
Machi 19 katika kila conference na union pamoja na divisheni kwa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni walichagua kuwa hubiri.
Together, they reached 30 million by posting or sharing. We are seeing Loving the Forgotten was based on Verses 35 through 40.
Vijana kutoka zaidi ya nchi 180 walishirikisha shughuli zao za siku ya kimataifa ya vijana katika mitandao ya kijamii kama vile Twitter, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube wakitumia hashtag ya GYD22, kuwa hubiri, kuwapenda waliosahaulika na wengine wengi.
That passage service, welcoming, clothing the encouraging the sick, and visiting the prison. Youth director for the said, we focus on reaching individuals reach out in love to the prisoner, refugee, elderly, and missing members.
Kwa pamoja walifikia watu zaidi ya milioni 30 kwa kupandisha mitandaoni na kusambaza pia kwa kushirikishana katika shughuli hizo za siku ya kimataifa kwa vijana. Dhimu ya mwaka huu, kuwapenda waliosahaulika, ilijikita katika Mathayo 25 fungu la 35 mpaka la 40. Katika kifungu hicho, Yesu ameamuru wafuasi wake kumtumikia kwa kuwalisha wenye njaa, kuwakaribisha wasio na makazi, kuwavisha walio uchi, kuwatia moyo wagonjwa na kuwatembelea wafungwa.
And approved, was authored by Councillor Edison Silva Pereira.
Mkurugenzi wa vijana ulimwenguni kwa kanisa la Adventista wa Sabato, Gary Blanchard, alisema, tumejikita hasa katika kuwafikia watu ambao wamekuwa wakiachwa.
Social actions throughout the city. In recent years, young Adventists have developed several social projects in the municipality, promoting the well-being of the population and seeking to fulfill their many needs. During the pandemic, young people volunteered
Tumewapa changamoto vijana wetu kote duniani kukusudia kuwafikia wengine kwa upendo, kwa wafungwa, wakimbizi, wazee, kwa wasio na familia pia.
themselves to service. They built and renovated houses, donated basic food baskets and appliances, and participated in blood donation campaigns.
Kinachotokea kila mara huwa ni kuwafikia wasio na makazi, lakini pengine hatukutazama kwa upana zaidi kwa wengine ambao wako karibu nasi na wanaohitaji upendo. Tulitaka kuongeza upana wetu wa kujali.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa hii inatupa fursa ya kutazama habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili tunaungana naye Baraka George aliyetuandalia habari hizi za muziki na maburudisho.
Leo katika maburudisho tunaye kijana Barrett Mapunda. Kijana alianza kujihusisha na uimbaji tangu akiwa na miaka 5. Amekuwa akimtumikia Mungu wa mbinguni kupitia vikundi mbalimbali vya uimbaji.
Nimeanza kuimba muda mrefu kidogo, nadhani tangu nikiwa mtoto kwenye miaka 5, 6 hivi ndio nadhani nilianza kuimba. Lakini apart from that nimeimba na groups tofauti tofauti, sana sana kuanzia mwaka 2002 hapo niliwahi kuimba na group ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaitwa BZB Junior, then nikaenda kwenye group nyingine kadhaa, lakini sasa hivi pia niko na group inaitwa The Voice, ila bado ninaimba mimi as a solo artist. Na kwa mwaka huu wa 2022 nimekuwa na project ambayo nimeipa jina ya My Song and I, ambayo hii inanifanya niwe natoa wimbo mmoja kila mwezi kwa miezi yote 12, maana yake nitakuwa nimetoa nyimbo 12. Na sasa hivi tuko mwezi wa 3, maana yake ndio nimetoka kutoa wimbo wa 3.
Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante, asante Mungu wangu, asante.
Mimi kama kijana niliona hakuna sehemu salama sana kama kuwa kanisani. Na nafikiri pia tu si vyema pia kuwa kanisani tu afu ukawa idle, hauna unachokifanya. Mungu alinibariki kunipatia sauti ya kumwimbia. Kwa hiyo ninatumia sauti yangu kufikisha ujumbe kwa watu tofauti tofauti, especially kwa wanadamu wote ambao wanahitaji matumaini. Kwa hiyo kipaji changu kimekuwa ni sehemu ambayo ninaitumia kama kazi ya kumtukuza Mungu na kuwavuta wengine kwa Yesu. Japo sio kazi rahisi, changamoto ni nyingi, lakini kikubwa ni kuamini kwamba Mungu ndiye alinipatia kazi hii, na ninapohisi kushindwa au ninapohisi kukata tamaa, basi yeye mwenyewe atanishikilia na kuniongoza kufika pale ambapo mimi natamani au na zaidi ya pale ambapo yeye anaweza kunipeleka.
Neno asante huleta faraja mioyoni mwetu. Neno hili huja tu pale ambapo unatendewa jambo jema.
Asante ni wimbo wangu wa kwanza kabisa kuuandika, na ni wimbo ambao niliuandika specific kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mwaka jana mwezi wa 11 nilipata ajali ambayo ilikuwa mbaya kidogo na maybe ingeweza kupoteza maisha yangu. So nilimwangalia Mungu kwa namna ya tofauti sana, na nikasema imefika point sasa na inahitaji tu kumshukuru Mungu. Sina ombi lingine kwake. Inawezekana kila siku naenda, Bwana Mungu niponye leo nifanye, lakini this time around nimekuja kwa Mungu, nahitaji tu kukwambia asante. Ulionipa nayafurahia, usionipa naendelea kuyasubiria kwa sababu naamini kwa wakati wake atanipatia.
Barrett ametoa wito kwa vijana kuchagua kanisa kama sehemu sahihi na salama na kutumia vipaji vyao kumtumikia Mungu wa mbinguni.
Wito ambao nawapatia vijana wenzangu, yawezekana kukawa kuna aina nyingi sana ya starehe ambazo tunadhani ni salama sana kuzifanya, na katika umri wa ujana kumekuwa kuna mivuto mingi sana huko nje ambayo imekuwa ikionekana ina sura nzuri, lakini wito wangu mkubwa naweza kuambia vijana tu kubali kuwa kanisani. Japo mahala fulani imekuwa inaonekana challenge kwa sababu ya kutokuaminika kama vijana, kutegemewa kwamba tutakosea, lakini no matter what, sehemu salama sana kuwepo ni kanisani. Ni salama sana, na kanisa pia liwape vijana nafasi ya kutumia vile vipaji walivyokuwa navyo, talanta walizopewa na Mungu kwa ajili ya kuimaliza hii kazi, kwa sababu kundi kubwa ambalo liko duniani sasa hivi ni la vijana. Kwa hiyo hata wazee wakitaka kwenda kupenetrate kwa vijana itabidi pia watumie vijana. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana ni vijana kukubali kubaki kanisani, kubali kutumika kanisani ili tuweze kuimaliza hii kazi ya injili iliyobaki kwa spidi ya haraka sana, kwa sababu muda umeisha, lakini pia kwa weledi mkubwa, kwa sababu tulienda shule, tumekutana na watu wengi, exposure ni kubwa sana, na hasa dunia hii ambayo inaongozwa sana na vijana. Kwa hiyo tuna mbinu nyingi sana za kufanya, na ninaamini zitatusaidia kuipeleka injili mbele.
Baba, nakuja kwako kusema asante, sina ombi lingine, pokea asante. Baba, nakuja kwako, pokea asante, sina ombi lingine, pokea asante. Ulionipa Nayafurahia, usiyonipa nayasubiria, maishani hujanipungukia, asante. Nasimama kuyashuhudia mema yote uliyonitendea, utukufu, heshima, sifa na kurudishia. Najua sistahili, hasa kwa pendo hili. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante.
Asante kwa kuwa nami katika muziki na maburudisho, na kurejesha kwake Spora Mseli aendelee na Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na hongera kwako Barrett Mapunda kwa wimbo mzuri. Kwa kweli tunapaswa kumshukuru Mungu. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliyoitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyotazama. Na leo tunayo maoni yake Johannes Gamaya kutoka jijini Dar es Salaam. Yeye anasema mazungumzo yoyote mahali pasipo sahihi ni kero kwa wasiohusika. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamisi au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU pamoja na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Na tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi haya yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Shairi lingine linapatikana katika kile kile kitabu cha Tumaini Lenye Baraka ambacho kimeandikwa na Mchungaji Christopher Mwashinga, na ni shairi ambalo ni la tatu katika kitabu hicho na ni ukurasa ule wa 26. Inasema kilele cha tumaini. Inasema hivi: duniani sio mengi yaletayo tumaini, utajiri si msingi, moyoni nimebaini, si dhahabu si shilingi viletavyo tumaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Elimu na madaraka na sifa za duniani, kupanda cheo haraka, kuwa bosi ofisini, kunaongeza mashaka pasipo Yesu moyoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Ukimwamini Mwokozi umefika kileleni, atakupa ukombozi, takuvisha tumaini, atakupatia njozi kwa siku zote mbeleni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Hakuna zaidi yake mbinguni na duniani, Huruma na pendo zake kwa wote ulimwenguni havina mfano kwa ubora na thamani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Damu yake ya thamani pale juu mlimani, ilomiminika chini tokea msalabani, ni wino ulo saini wokovu na tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na sasa kila mdhambi asiye na tumaini, msengenyaji na mwambi mwenye ulimi laini, wanaozivunja ng'ambi na kufanya uhaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa sababu ya mawimbi machafuko ya rohoni, wamekipata kimbimbi, tumaini hawaoni, na wakipiga filimbi hawasikiwi sokoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na hata wanazuoni pale wanapobaini kwamba shida ni rohoni, hawanalo tumaini, msaada hawaoni, hakuna matumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa kweli Yesu atosha, ndilo letu tumaini, dhambi zote kuziosha, tuwe wasafi rohoni, na hofu kuiondosha, kutuvisha tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Usitumaini watu wala fedha zako ndani, kuvitumaini vitu ulivyo navyo ghalani, sawa kuvaa viatu viumizavyo kwa ndani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Sauti ya mdomoni tofauti na rohoni, waweza cheka usoni bali walia moyoni. Mwamini Yesu moyoni akupaye tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.